Wewe katika safari yangu pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea. Mahali hapa sikustahili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa pamoja una wewe, pamoja na wewe. Akaweka wimbo mpya kinywani mwangu, ndizo sifa zake Mungu wetu. Watu watasikia na kuogopa litakapotajwa jina lake. Ndio maana tuko hapa usiku wa leo, maana Mungu ameweka wimbo mpya kinywani mwetu. Uzima tulionao ni wimbo mpya kinywani mwetu. Afya tulionayo ni wimbo mpya kinywani mwetu. Hata Bukombe vile tulivyo ni wimbo mpya kinywani mwetu. Kwa hiyo ni usiku wa kumshukuru Mungu. Na mimi kwa kweli nisingependa kuchukua muda mwingi, ningependa tu niwasalimie na tutoe nafasi watu wamwabudu Mungu, wamshukuru Mungu, kwa sababu hakuna lolote linalompendeza Mungu zaidi ya sifa zinazotoka kwa watoto wake. Ninyi mliokuja hapa usiku wa leo, mmechagua fungu jema kumsifu na kumwabudu Mungu. Wako wengi wangetamani kuwa nasi kumwabudu Mungu, hawawezi. Miili yao ni dhaifu, ni kwa sababu ya matatizo mbalimbali hawawezi hata kusogeza milimita moja mguu wake mahali alipo. Lakini sisi Mungu ametubariki, ni wazima, tumekuja hapa, ndio maana tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenyeji wote wa wilaya ya Bukombe kuwashukuru sana wageni wetu na kuwakaribisha hapa kwetu Bukombe. Karibuni sana watumishi wa Mungu wale mliokuwa hapa, kuanzia waimbaji na wapiga picha wote walioko hapa, tunawashukuru sana kwa kuja, karibuni sana. Lakini nimejifunza jambo moja, kumbe tulichelewa. Kumbe jambo hili linawezekana. Kumbe linawezekana.